Na katika makala ya afya hivi leo tunamwangalia mwanamke mmoja kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo aliyeambukizwa virusi vya Ebola akiwa mjamzito. Alipatiwa matibabu na kupata nafuu na baadaye kujifungua mtoto wa kike mwenye afya nzuri na kuongeza matumaini kuwa matibabu yana matokeo chanya. Tusikilize taarifa ya Khadija Riami kuhusu mwanamke huyo.
Mwanamke huyo Josephine Ikoli mwenye umri wa miaka 28 alijifungua katika kituo maalum cha kutoa matibabu kwa wagonjwa wa Ebola kilichopo katika mji wa kaskazini mashariki wa Beni nchini DRC. Ikoli pamoja na mwanawe mchanga Silvana wanaendelea vizuri.
Mimi nachunga, mimi nazala na Mungu nanifungula mzuri. Mimi nashukuru Mungu sana juu mimi nazala mzuri na mimi mwenyewe nimepona na mtoto ninatoka bila magonjwa. Mimi nashukuru kwa kazi nyinyi mko nafanya. Ba mama basi kwa naogopa bakakufa ile magonjwa bakuye, mu nafanya kazi ya mzuri. Hopitale hii iko hopitale sato na hopitale ingine.
Ikoli aliambukizwa virusi hivyo na kulazwa kwenye kituo cha matibabu ambacho kinafadhiliwa na idara ya afya katika Umoja wa Mataifa mjini Beni Disemba mwaka 2018. Kihistoria kumekuwepo na idadi ndogo ya viwango vya wanawake wajawazito ambao wameambukizwa Ebola na watoto wao wachanga huzaliwa wakiwa na virusi na aghlabu hufariki. Kwa mujibu wa shirika la afya duniani ambalo limesema kuwa wanavyofahamu kwa Silvana ni mtoto wa kwanza kuzaliwa akiwa hana Ebola, ingawaje mama yake alikuwa na Ebola alipokuwa mjamzito.
Nous avions prélevé que chez le nouveau-né, nous avons
Tulichukua sampuli ya damu kutoka kwa mtoto mchanga, tulichukua sampuli kutoka kwa mwanamke ambaye alijifungua, na pia tulichukua sampuli kutoka kwenye mfuko wa uzazi. Tulikuwa na wasiwasi na utaratibu huu. Baada ya kufanya majaribio ya maabara PCR, matokeo yake kwa hakika yalikuja kuwa hakuna virusi vya Ebola. Ndio maana tumejiambia wenyewe kwamba ilikuwa ni jambo la kushangaza kutokana na mtizamo wa wanasayansi.
Ebola imeua takriban watu 356 kati ya watu 585 ambao waliambukizwa virusi vya Ebola wakati wa kipindi cha mlipuko wa miezi 6, na 1 ya 5 ya kesi zimetokea ndani ya wiki 3 zilizopita.
I knew that they were following some.
Nilifahamu kwamba walikuwa wanawafuatilia baadhi ya wanawake ambao walionekana kuwa ni manusura wa Ebola, walikuwa bado wajawazito. Hili jambo halikusikika katika mlipuko wa mwisho. Kwa kweli ilikuwa inatia moyo kuona mwanamke akijifungua mtoto baada ya kunusurika ugonjwa wa Ebola.
Mlipuko katika eneo tete la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hivi sasa umevuka ule wa mwaka 2013 mpaka 2016 huko Afrika Magharibi, ambako kulikuwa na kesi zaidi ya 28,000 ambazo zimethibitishwa. Kongo imeathiriwa na milipuko 10 ya Ebola tangu virusi hivyo vigunduliwe mwaka 1976. Unasambaa kupitia majimaji ya mwilini na unasababisha homa kali sana pamoja na kutapika, kuharisha na kuvuja damu.
Naam, na sasa tunaungana na Khadija Riami kwa taarifa zaidi. Khadija, hii inaonekana ni habari njema. Je, sasa kuna maendeleo gani katika utoaji wa matibabu kwa watu ambao pengine wameshaambukizwa virusi hivi vya Ebola?
Mary, haya ni maendeleo makubwa sana kwa sababu sasa hivi kuna dawa ambayo inaitwa MBP 134. Hii inaelezewa kwamba ndio inatibu Ebola, lakini pia kuna na bahati mbaya hapo hapo. Dawa hii ingawaje inatibu Ebola, lakini inatibu kirusi cha aina moja kinaitwa Zaire ambacho ndio kinasambaa sana nchini Kongo. Lakini na Ebola ina virusi aina tatu, kuna kirusi Sudan na kuna kirusi kingine Bundibugyo. Sasa wataalamu wa afya kutoka chuo kikuu cha Texas wameamua sasa wafanye utafiti zaidi na kuweza kutengeneza dawa hii iweze kutibu virusi vingine viwili mbali ya kutibu kirusi hichi cha Zaire. Kwa hiyo haya ndio yanafanyika hivi sasa na wanasema ni maendeleo, lakini sasa wamepatwa changamoto nyingine sasa hawa wataalamu wa afya. Kutengeneza dawa hii kunahitaji fedha chungu nzima. Utafiti umehitaji fedha na dawa yenyewe ni ya gharama kuitengeneza, na itakapokwenda kwenye vituo vya afya itakuwa ni gharama kubwa. Kwa hiyo sasa wanajaribu.
Lakini maafisa wenyewe wa DRC na wadau wengine wanasemaje kuhusu mkakati wao wa kudhibiti ugonjwa huu wa Ebola?
Maafisa wanasema endapo wataipata hii dawa itasaidia sana, lakini wanasema changamoto kubwa walionayo hivi sasa ni kwamba ile chanjo imetolewa, lakini chanjo pia ina makundi ambayo yanaangaliwa ni makundi gani zaidi hatari ambayo yanaweza kupatiwa hii dawa.
Kwa hiyo sasa chanjo. Kwa hiyo kinachotokea hivi sasa wanasema lazima kuwe na mkakati wa kuweza kuhakikisha hii dawa inapatikana, lakini wataalamu wa sayansi wanaotengeneza hii dawa wamewaambia kwamba bwana, haitawezekana, itabidi nyinyi tupunguze kasi tuweze kuileta dawa kwa wingi na tushushe bei.
Sawa sawa. Sawa sawa Hadija. Aha. Sawa sawa Hadija, nikushukuru sana kwa taarifa hizo. Tutaungana nawe tena wakati mwingine.